Amekuja na system ya kuachia ngoma zake back to back, kwa mujibu wa maelezo ambayo Alikiba ameendelea kuyaandika na kusisitiza kupitia kurasa zake za social network, especially pale Insta kwenye ukurasa wake maalum wenye followers zaidi ya milioni 6.9. Alikiba ameendelea kuweka wazi kwamba ataachia ngoma zake back to back mpaka pale ambapo albamu yake mpya itakapotoka rasmi. Bana, unafahamu ya kwamba mwaka huu 2021 ni mwaka ambao Alikiba anakuja na new album, na kama utakumbuka way back Alikiba alisafiri na kuelekea kule nchini Nigeria, ambapo huko alipiga kambi kwa muda wa wiki mbili, na ndo time ambapo Alikiba amefanya kolabo na mtu mzima RUDE BOY kwenye ngoma ya SALUTE, lakini pia akakutana na mastaa wengine kutoka kipande cha kule nchini Nigeria kama Mayokani, msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya msanii Davido, lakini pia akakutana na msanii Official Plays, akakutana na Singa, akakutana na msanii Mr Eazi. So huenda kwenye albamu yake mpya inayokuja ikawa na kolabo nyingi sana, ukizingatia Alikiba amekuwa ni msanii ambaye ni msiri, lakini pia amekuwa haweki wazi ni wasanii gani ambao amefanya nao kazi kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia kama utakumbuka hata siku ambapo Alikiba anaachia audio ngoma ya SALUTE ambapo ilikuwa tarehe 24 ya mwezi wa 6 2021, alirelease ngoma hiyo bila kutoa taarifa yoyote. So ni ngoma fulani ambayo Ali tu alikaa na kamua itoke na ikatoka na ikafanya poa sana mpaka this time ninavyokuambia tayari imeshafikisha wasikilizaji au watazamaji zaidi ya milioni 1.5 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia siku ya leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 6 2021, tukiumaliza mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 7, bana, mtu mzima Official Alikiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki huo Bongo Flava nchini Tanzania amerelease video ya ngoma yake mpya ambayo kwa mujibu wa maelezo yake anakuambia kwamba ni movie, nikimaanisha video ya ngoma ya SALUTE, moja ya chupa ambalo Alikiba mwandani amemshirikisha msanii RUDE BOY kutoka kipande cha kule nchini Nigeria. Maana kichupa kimefanyikia kipande cha Lagos nchini Nigeria, na director ambaye amehusika ndani katika swala nzima la video production ni director Paul Gambit. Maana ni director ambaye ni very professional sana katika swala nzima la kutengeneza movie, na ndio maana tukitazama video ya SALUTE ni video fulani ambayo kiukweli ni kama movie fulani hivi, au sio? Ukitazama unaweza kuona vile ambavyo Alikiba mle ndani alikuwa akipambana katika vita akiwa na mtu mzima RUDE BOY, lakini pia hata kuna scene ambayo inamuonesha Alikiba anatoa picha ya mpenzi wake, then RUDE BOY anamshtua kwamba we vipi, mbona unafanya hivyo wakati tuko vitani? Unaanza kuangalia picha ya mlembo wako wakati unashindwa kufocus na masuala ya kupiga vita. Na baadaye walipigana ile vita wakashinda na wakaamua kurudi, then wakawasaluti wapenzi wao ambao kwa kipindi chote walikuwa wamekaa akimsubiria Alikiba, lakini pia akimsubiria RUDE BOY. Bana, good news kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba kutoka kwenye kiwanda cha muziki huo Bongo Flava. Tangu nilivyokuambia since way back ya kwamba kuna miongoni mwa watu ambao ni mashuhuri na mastaa wakubwa, lakini pia watu maarufu wameendelea kuisupport ngoma hii. Miongoni mwao ni pamoja na mtu mzima DC wa Insta, ni miongoni mwa mtu ambaye ametokea kuikubali ngoma ile kinoma noma, lakini pia kuna mastaa wengine kutoka kipande cha kule nchini Nigeria ambao wao binafsi wametokea kuikubali ngoma hii. So ukipita pale kwenye posti za msanii RUDE BOY utakutana na blue tick nyingi ambazo wakikomenti emoji za fire wakionekana kuikubali ngoma ile kinoma noma. Lakini pia good news ni kwamba mtangazaji Salim Kikeke kutoka kipande cha jijini Dar es Salaam pamoja na mtangazaji Zuhura Yunus kutoka kipande cha jijini London kule BBC ni miongoni mwa watu ambao kiukweli kwa namna moja au nyingine wametokea kuikubali ngoma hii ya SALUTE. So ukipita pale kwenye Insta story ya mwanadada Zuhura Yunus, mtangazaji kutokea pale BBC, bana, utaona zile ambavyo ameposti picha akisaluti na akitoa shout kwa watu wote ambao kwa namna moja au nyingine wametokea kumsapoti na kufikia yeye pale ambapo amefikia. Lakini pia Salim Kikeke kutokea kipande Jijini Dar es Salaam, ambaye ni mtangazaji pale BBC, na pia ni miongoni mwa mtu ambaye ametokea kutoa salute kwa watu wote ambao wametokea kumsupport kwa namna moja au nyingine na kumfanya yeye kuwa Salim Kikeke. So this time ngoma hii imepenya mpaka kufika kwa watangazaji wa BBC, nikimaanisha Salim Kikeke pamoja na mtu mzima Zuhura Yunus ni miongoni mwa watu ambao wametokea kuisupport ngoma hii tangu ilipotoka audio mpaka this time ilipotoka video. Wawili hawa wameonekana bado wakiendelea kuiappreciate ngoma hii ya mtu mzima Alikiba. Lakini pia wewe utakuwa miongoni mwa mtu ambaye huenda kwa namna moja au nyingine umeshaisikiliza ama kuitazama. Usiache kudondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, ukaendelea kuniambia we binafsi, kwanza chupa hili unalionaje? Chupa ni kali ile kinoma noma ama vipi? Lakini pia usiache kutoa salute kwa watu wote ambao wamekusupport kwa namna moja au nyingine, ambao wamekufanya wewe ukawepo hapo. Endelea ku appreciate kwa sababu ngoma hii inakwambia utoe salute kwa mtu yoyote ambaye ana msaada au ana mchango wowote katika maisha yako. So Salim Kikeke pamoja na mtu mzima Zuhura Yunus ni miongoni mwa watu ambao wameendelea kusupport ngoma hii kupitia akaunti zao za Insta, lakini pia kupitia kwenye Insta story zao. Ukipitia pale utakutana na wao wameendelea kuposti posti ambazo zinahusiana na ngoma hii ya mtu mzima Official Alikiba, ambayo ni ngoma mpya kabisa, ambapo audio ilitoka mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 2021 na video imetoka siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 6 2021. Bana, mzigo ni mkali ile kinoma noma, ni wa moto ile kinoma noma, na this time unazidi kwenda viral, nikimaanisha kwamba dunia nzima this time wanaitazama video ya Salute ambayo kwa mujibu wa maelezo ambayo Alikiba anatuambia it is just like a movie. So ni bonge moja la ngoma, ni bonge moja la video kiukweli. Director Paul Gambit of course ametisha ile kinoma noma. Location ya nguvu imetumikia humndani, imefanyikia kichupa, kimefanyikia pale nchini Nigeria. Kiukweli bonge moja la ngoma na ngoma imepenya ile kinoma noma. Bana, we binafsi una mtazamo gani kuhusiana na chupa hili? Kama nilivyokuambia before, ukizingatia maoni ya mashabiki wengi ni maoni ambayo ni very positive, ni maoni ambayo wameendelea ku appreciate kile ambacho Alikiba anakifanya, kuzingatia amekaa kwenye game kwa miaka mingi, lakini still bado ni miongoni mwa msanii ambaye ukitaja utaje top artist ambao anafanya poa sana nchini Tanzania, huwezi acha kumtaja mtu mzima Official Alikiba, ukizingatia ni msanii mkongwe, lakini pia wasanii ambao yeye binafsi alianza nao kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania since way back mpaka this time hawapo kwenye game. Lakini pia kwa Alikiba yeye ameweza ku maintain game mpaka this time anaendelea kufanya poa kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na support ambayo imeendelea kutolewa na watangazaji wa kituo cha runinga cha BBC cha kule jijini London? Niachie maoni yako hapa chini ama comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa _boy_tz. Bana, bye bye, see you next time.